Tuko katika kijiji cha Pai kutokea pale mkoani Manyara, lakini wilaya ya Kiteto. Hii ni wilaya ya Kiteto ambayo inapatikanika ndugu zetu wenye kudumisha mila wa Masai wengi zaidi. Kwa tumefurahi, tumejoin nao pamoja, tumefurahi, tumecheka, tumehojiana nao vizuri na tumeweza kujua baadhi ya mila zao, tumezisoma. Kwa mfano mila ya kwamba Masai anaweza akamiliki wake anaowataka yeye atamia.
Ni uwezo wake.
Lakini si lazima ahudumie yeye, isipokuwa yeye, wewe ukiingia kwake kuna fimbo ukiweka, anaashiria kwamba ndani kuna mtu ambaye pengine anafanya tendo la ndoa na mmiliki mke wa Masai. Kwa hiyo Masai hana wasiwasi, anasema anachukua usafiri, anaondoka, anaenda kwingine, isipokuwa kama akipatikanika mtoto, sio mtoto wa yule mtu, mtoto wa kwake yeye.
Tofauti tofauti na rika la
Kwa hiyo Masai ye anavutia kupata kizazi watoto wengi. La mwisho tu niseme hapa, nikitaka mimi kuja kujenga msikiti tutaabudu wote? Muulize.
Masai, shekhe anauliza akitaka kuja kujenga msikiti mtampa eneo ajenge?
Mnaweza mkanipa jenge msikiti?
Nikipata ukija kujenga ile ni kama kanisa, ni kama nyumba ya Mungu, haikatazwi mtu wowote.
Ndio.
Ukifika unakutana na viongozi wenye eneo wanakukabidhi. Mbona ile ni kama nyumba, ni nyumba ya Mungu, sio kama, ni nyumba ya Mungu.
Na Masai anaweza kama Masai akielewa vizuri dini na yeye ataingia kwenye dini ya Uislamu akaswali pamoja.
Wapo wengi ndio wataingia, kwa sababu hata tulivyokuwa huku porini tunasema dini ya Uislamu ndio wanazingatia maneno ya Mungu kuliko hata Wakristo, japo mimi ni Mkristo, lakini tuseme, sijui niseme nini, lakini tunasemaga Waislamu, si ndio hiyo msikiti?
Ndio. Mashallah. Mashallah. Ndio. Dini ya ukweli.
Ndio hiyo msikiti.
Tunasema Waislamu ndio wanazingatia dini lao kuliko Wakristo.
Mashallah. Wewe umeelewa vizuri.
Nimeelewa tu vizuri.
Nakushukuru sana ndugu nani?
Rosho.
Rosho.
Ndio.